Kwa majina naitwa mkaguzi wa zimamoto Mzamilu Hassani ambaye ni kaimu kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Majira ya saa 5:46 chumba cha habari kilipokea taarifa ya tukio la moto katika shule ya sekondari Mugeza. Kwa hiyo askari wa zamu walijiondoa pale kituoni kuelekea eneo la tukio na kufika shule ya sekondari Mugeza. Baada ya kufika katika eneo la tukio tulikuta moto unaendelea kuwaka na askari mara moja walianza juhudi za kuzima moto huo. Ndani ya muda mfupi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera lilifanikiwa kudhibiti moto huo. Kwa sasa bado ni mapema sana kutoa majibu kwamba moto huo umesababishwa na nini. Hivyo timu ya uchunguzi itakuja kuendelea na uchunguzi wake. Pale ambapo itabainika chanzo ni nini tutawafahamisha. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera linaendelea kuwashauri hasa wamiliki wa taasisi kama shule zenye mabweni ya kulaza wanafunzi wafanyiwe ukaguzi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wapate pia elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto pamoja na kuweka vifaa vya kuzima moto vya awali. Tunashukuru Mungu katika tukio hili hakuna majeruhi wala vifo ambavyo vimeripotiwa, na tukio hili limetokea majira ambayo wanafunzi walikuwa kwenye vipindi vya darasani, walikuwa ni muda mfupi wametoka kwenye break ya kupata kifungua kinywa. Kwa hiyo bwenini hapakuwa na wanafunzi. Athari kubwa iliyopatikana ni kuungua kwa masanduku ya wanafunzi, vitanda pamoja na nguo zao. Sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera litajipanga vizuri zaidi kuendelea kutoa elimu hii ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto pamoja na kufanya ukaguzi. Nitoe wito kwa wananchi hasa wa Kagera, pindi ambapo wanapata matukio kama haya wasisite kutoa taarifa mapema kwa kutumia namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, namba ya bure, namba 114 kwa mitandao yote.